Haiwezekani halmashauri ikaacha formula ya uchukuaji wa service levy uliowekwa na serikali na kutengeneza utaratibu wake yenyewe. Halmashauri ya Mafia. Nimesikia tu halmashauri inalipwa shilingi milioni 9 kwa mwezi, na hiyo iko flat rate. Formula ya kukokotoa service levy inajulikana. Kwa nini haya malipo yalipwe kwa flat rate? Na yanalipwa flat rate hata wakati ule mzalishaji hazalishi, lakini yanalipwa flat rate hata kama kipindi kile mzalisha anazalisha kwa wingi zaidi. Kama takwimu zipo, kwa nini takwimu hizo hazitumiki kukokotoa malipo halisi ya service levy? Kwa nini halmashauri imekubali kuchukua mapato hayo ambayo ni kinyume cha sheria? Kwa sababu mwisho wa siku watu wa nje tunachoweza kukielewa ni syndicate ambayo inawekwa baina ya halmashauri, baina ya mwekezaji kuibia serikali. Kwa sababu mapato ya halmashauri sio ya halmashauri ile, ni mapato ya serikali, mwisho wa siku ni mapato ya wananchi. Kwa hiyo ukikuta mapato yanatozwa kwa utaratibu huo, maana yake kuna usiri mkubwa, maana yake kuna syndicate kubwa baina ya halmashauri husika na mwekezaji, lakini syndicate hiyo ambayo inalenga kuibia serikali, ambayo inalenga kuibia wananchi. Kwa nini mkokotoo huo usizingatie sheria iliyowekwa? Takwimu za makusanyo yapo, bei inayotumika kuuza na masafirisho ya nje ipo. Kwa nini haitumiki kukokotoa? Kwa nini itumike formula ya kukubaliana nje ya utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria? Na mwisho wa siku hili kosa litaenda kwa watu wote, litaenda kwa mwekezaji, litaenda kwa halmashauri. Yule halmashauri aliyekubaliana ku accept jambo ambalo lina takwimu, alafu una accept kupokea bila kuzifuata hizo taratibu, kwa faida ya nani? Kwa ajili ya jambo gani? Moja, halmashauri kama inachukua fedha nyingi zaidi kuliko iliyowekwa kwenye sheria ni makosa pia, kwa sababu serikali haiwezi kuchukua hela ambayo haiko katika utaratibu wa sheria. Lakini halmashauri kama inachukua fedha kidogo kuliko sheria ilivyosema, nalo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa nini uchukue fedha kidogo wakati formula ya kupata makusanyo halisi kwa niaba ya wananchi ipo? Kwa nini wewe utumie formula ya kwako ya kubuni wewe wakati formula ipo?
Ya issue ya service levy, kama naongea service levy, sisi unayo ofisi yetu ni Dar es Salaam. Ilala region nalazimisha ulipe service levy kule.
Hili swala la nani hapo unajaribu kulizungumza, unasema mara Ilala mara wapi, lakini issue hapa iliyoko hapa ni kwamba mnatoza shilingi milioni 9 without any calculation. Ndio issue iko hapo, na whether hata wanakusanya Ilala au wanakusanya wapi, lakini mnatoza milioni 9 bila formula, na formula ya kutoza service levy ipo. Na ndio maana nikasema hata hawa wa kwangu hawa nataka nijue Mafia hatuwezi kucollect milioni 28, haiwezekani.